Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana kwenye kipindi chetu kizuri cha Huduma ya Kristo. Kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Lakini pia usisahau kutusubscribe kwenye channel yetu inayoitwa Huduma ya Kristo. Lakini pia kule Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, kote huko tunatumia jina linaloitwa Huduma ya Kristo. Tu search, tu follow, tu like ili kila tukiweka ujumbe au taarifa au masomo ukawa wa kwanza kupata na ukawa wa kwanza kubarikiwa. Basi kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Siku ya leo, kama jinsi ambavyo niliahidi kwamba nakwenda kuanza somo jipya linaloitwa Hatua za Maisha ya Mwanadamu. Kwa hiyo hebu uniazime masikio yako, akili zako, fahamu zako, unisikilize ili uweze kusaidika na uweze kufanikiwa na kupiga hatua katika maisha yako. Kwa somo leo tunasema Step of Human Life, hatua za maisha ya mwanadamu. Jambo la kwanza, kwa nini hatua? Kwa nini kuna hizi hatua? Kwa nini wanadamu wanaishi kwa hatua? Hii tuipende au tusiipende, tuchukie au tusichukie, tunaishi maisha yasiyofanana. Hatufanani kimaisha. Ndoa yangu mimi inawezekana kabisa haifanani na ndoa yako. Maisha yangu mimi hayafanani na maisha yako. Kwa nini? Kwa nini maisha yangu mimi na yako hayafanani? Ni kwa sababu ya hizi hatua. Yaani kwa lugha rahisi, tunaishi kwa standard, tunaishi kwa matabaka. Tutake tusitake, utabaka upo na hautaka uondoke milele. Yaani mpaka siku tunakwenda kaburini, utabaka utaendelea kuwepo, hautatoka. Utapunguzwa lakini hautatoka. Nitakupa mfano mmoja mdogo sana. Kwa mfano, kuna watu wasionacho na watu walionacho. Kuna mtu yeye alichonacho labda ni fedha, huyu mwingine hana fedha lakini ana mali, ana asset. Kuna mwingine huyu hana asset, hana asset, hana mali, hana fedha lakini ana knowledge. Mwingine hana knowledge, hana asset, hana mali, hana knowledge lakini anayo power. Kwa hiyo kila mwanadamu kuna ambacho Mungu amempa au kuna ambacho anacho ndani yake mwingine hana. Na ndio maana tunaishi maisha ya kutegemeana. Kwa hiyo mtu anayefahamu kwamba mimi nilicho nacho mwingine hana, na kuna vitu mimi sina mwingine anavyo, ukitambua mambo hayo utaanza kuishi kwa kumheshimu kila mtu. Hauwezi kumdharau yeyote, kwa sababu yule unayemdharau inawezekana kesho na kesho kutwa Mungu akamtumia kukuinua katika maisha yako. Na ndio maana ukiangalia kuhusu ile habari ile ya wana wa Israeli walipokuwa wanakwenda kuipiga Yeriko, walienda kwanza kwenda kuichunguza. Wakaingia kule, taarifa zikamwendea mfalme wa Yeriko kwamba Waisraeli wameingia Yeriko kuja kufanya uchunguzi. Kahaba, mwanamke kahaba akaokoa majeshi ya Israeli yaliyoingia Yeriko kwenda kuchunguza. Kahaba. Kwa hiyo unaweza ukamdharau kahaba kwa sababu ya ukahaba wake, lakini kuna wakati utafika yule kahaba anaweza akawa ni msaada kwako. Ndio maana usimdharau mtu kwa maisha yake, kwa tabia zake, kwa mambo yake, kwa ujinga wake, kwa ulevi wake, kwa kila takataka aliyokuwa nayo. Usimdharau mtu. Kuna wakati mwingine hata hiyo takataka inaweza ikawa ni sehemu ya kuvusha kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ukitambua matabaka haya kimaisha haya, utaishi maisha mazuri sana. Utaishi maisha ya furaha. Utaishi maisha yani kana kwamba uko mbinguni lakini uko hapa duniani. Kuna watu hawaenjoy maisha kwa sababu hawaelewi kwamba dunia hii tunaishi kwa hizi step, kwa hizi hatua. Kwa hiyo nitakufundisha na utaelewa, alafu utajua unaishije. Sasa hebu tuanze. Hatua ya kwanza nilizungumza nikasema hatua ya kwanza huwa inaanza katika utupu. Na ninaomba niwasomee kabisa kibibilia Kitabu cha Mwanzo 1 mstari ule wa kwanza na wa pili anasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzoni Mungu aliumba mbingu akaumba na nchi. Yaani Mungu aliumba mambo ya mbinguni akaumba na mambo ya nchi. Nchi maana yake ni surface, ni sura ya uwepo. Kwa mfano kama kuna uwepo wa sayari ya dunia, pale juu yake pale ndio panaitwa nchi. Labda uwepo wa sayari ya Mars, pale juu yake pale ndio panaitwa nchi. Uwepo labda wa nyota, juu ya nyota pale ndio panaitwa nini? Nchi. Uwepo wa mwezi, uwepo wa pale juu yake ndio panaitwa nchi. Lakini kwa tafsiri ya Biblia ikisema nchi inamaanisha kwamba ni ardhi, juu ya ardhi. Juu ya ardhi pale ndio panaitwa nchi, ile surface ndio panaitwa nchi. Kwa hiyo Mungu akaumba mambo ya mbinguni na mambo ya nchi. Lakini ukienda mstari ule wa pili nasema hivi, nayo nchi ilikuwa ukiwa, nchi ilikuwa ukiwa, nchi ilikuwa yenyewe, haikuwa na chochote, ilikuwa yenyewe. Nasema hivi, nasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kwa hiyo Mungu alivyoumba mambo, alivyoumba mbingu akaumba nchi. Sasa hapa anaelezea kwamba hiyo nchi ilikuwaje, hiyo dunia ilikuwaje alivyoiumba. Anasema hivi kwamba ilikuwa tupu. Kwanza ilikuwa yenyewe, lakini pia ilikuwa tupu, ilikuwa haina chochote, lakini pia ilikuwa na giza, lakini pia ilikuwa na maji, alafu na roho wa Mungu akawa juu ya ule uso wa maji. Kwa lugha rahisi, dunia ilikuwa tupu. Dunia kulikuwa hakuna operation yoyote, yaani kulikuwa hakuna shughuli yoyote inayofanyika duniani. Kulikuwa hakuna uumbaji wowote uliofanyika. Zaidi tu dunia ilikuwa kama material things, kama malighafi hivi, niseme hivyo yani. Ilikuwa hivyo, ilikuwa yani tupu, haina chochote. Sasa ndivyo ilivyo hata pia mwanadamu anapozaliwa. Siku ile ulipozaliwa, umekuja hapa duniani ukiwa mtupu, huna nguo, huna akili, huna chochote. Narudia tena, wakati unazaliwa na mama yako ulikuwa hauna akili, ulikuwa hauna nguo, ulikuwa hauna mali, ulikuwa hauna chakula, yani hauna chochote, you are nothing. Yani ulikuwa huna chochote, ulikuwa tupu. Na ndio maana kila mtu hatua ya kwanza hii lazima utaipitia kwa namna moja ama nyingine. Unaweza usiipitie kwa sababu ya umezaliwa na nani, nani amekuzaa, nani anakulea. Kwa hiyo hatua ya utupu unaweza usipitie. Kuna watu ambao wamebahatika kuzaliwa kwenye mazingira ambayo hayakuwa na utupu, kulingana na yule aliyemzaa au yule anayemlea. Kwa mfano, Yesu alizaliwa na Mariamu, akalelewa na Yusufu ambaye hakuwa baba yake, alimlea. Wale ndugu walikuwa hawana mali, hawana chochote. Na ndio maana Yesu alizaliwa katika holi la ng'ombe. Kwa mtu mwenye akili timamu, hauwezi kabisa ukaruhusu mke wako akajifungua katika holi la ng'ombe, yani zizini. Lakini kwa sababu walikuwa hawana nyumba, walikosa zile nyumba za kupangisha kwa ajili ya kujifungulia, basi kabidi wajifungulie pale. Why? Walikuwa tupu. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya maisha ya mwanadamu huwa inaanzia katika utupu. Huwa inaanzia katika utupu. Kwa mfano, kuna mtu mwingine anafanya biashara. Biashara inaanza na utupu. Unapata idea, business idea. Inakuja wazo la kibiashara. Lakini wazo likija, linakuja likiwa empty. Ndio maana kupata idea sio kufanikiwa. Kupata idea sio kufanikiwa. Kinachokufanya ufanikiwe kwenye ile idea ni mchakato, process ile, mchakato. Hapa nilipo naweza nikakupa idea kubwa kweli, lakini usiifike. Kwa sababu gani? Mchakato. Mchakato wa kufanya ifike pale, hiyo ndio issue nyingine.
Na ndio maana Mungu pia alikuwa anawapa watu idea, lakini hawapi process. Ili Mungu awape watu process, jambo la kwanza ilikuwa lazima watu wamche yeye kwanza, ndio atoe process, ndio atoe mchakato kwamba jambo hili ili ufike inabidi upitie mchakato huu. Kwa mfano hapa nilipo labda na mpango labda wa kwenda let's say Dodoma, niko hapa Arusha kabisa, ninayo idea kwamba najua kuna mji unaoitwa Dodoma. Ule mji na uendaje ni issue nyingine. Kwa hiyo kujua Dodoma ipo sio ndio kufika Dodoma. Kufika Dodoma ni mchakato. Unaendaje kwa basi? Unaendaje kwa miguu? Unaendaje kwa baskeli? Unaendaje kwa ndege? Yaani unakwendaje? Lakini pia huko Dodoma vitu gani vinakuwezesha kwenda? Kabisa unaweza kabisa ukawa umepata gari. Gari ndo hili hapa la kwenda Dodoma. Hilo gari lina uwezo gani wa kufika pale? Kwa hiyo Mungu anasema hivi kwenye kitabu kile cha Isaya 46 kuanzia 9 pale hadi 10. So mimi ni Mungu nikutangaziae mwisho wako tangu mwanzo. Kwa hiyo Mungu anakuonyesha mwisho leo, lakini kufikia ule mwisho pale ni issue nyingine kabisa. Kuota ndoto, kupata vision, maono kwamba mimi nimejiona kuwa nitakuja kuwa rais labda mwaka 2030. Ni kweli 2030 inaweza ikafika na usiwe rais, pamoja kwamba umeona kabisa. Inawezekana uliota ndoto kwamba mimi 2040 labda nitakuwa katibu wa Umoja wa Mataifa au nitakuwa mwenyekiti wa Umoja wa Mataifa UN. Kweli umeona, kufika pale ni issue nyingine. Nitakupa mfano mdogo sana. Kwa mfano, wana wa Israeli walipokuwa kule Misri katika ile nyumba ya utumwa, ukafika wakati wa Mungu kuwatoa Misri kwenda Kanani. Safari ya kwenda Kanani ni safari ya siku 40. Siku 40. Tena kwa mwendo ule wa kutembea. Kwa mwendo wa kukimbia ni kama wiki tatu hivi, siku kama 21 hivi. Kama wiki tatu hivi. Lakini fikiria, kufika Kanani iliwagharimu miaka 40. Na hiyo miaka 40 Musa pamoja na wale wazee wote, ule uzao wote ambao ulizaliwa kule Misri, hakuna hata mmoja ambaye alifika. Walifika wengine. Lakini Kanani waliiona kwamba kuna Kanani. Lakini kufika pale Kanani walikufa wote pale jangwani. Kwa nini hawakufika? Kwa sababu Mungu anapotaka kukuingiza kwenye baraka zake, haingizi vitu nusu nusu. Anaingiza vitu vikiwa full package, vikiwa vimetimia vyote. Na ndio maana jambo la kwanza kwenye maisha, cha kwanza ni kutafuta kujua kwanza. Kuna watu wengine leo hii hawajui, yani hata hawajitambui, yani hawajui. Hiyo ndio mbaya zaidi. Yani ni bora ukawa unajua alafu hujui process. Hapo na afadhali. Kuna mwingine hata kuona haoni kwamba hapa anaonewa, haoni. Hapa mambo yanaharibika, haoni. Kuna mtu haoni. Haleluya. Okay. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya mafanikio ya mwanadamu, hatua kwanza ya maisha ya mwanadamu ni hatua ya utupu. Lakini huo utupu haimaanishi kwamba ndani yako hauna. Wewe uko tupu kwa sababu haujui. Hebu tuende mstari wa pili, mstari wa tatu. Anasema hivi, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita ile nuru mchana na giza akalita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku hii, siku ya kwanza. Kwa hiyo baada ya Mungu kuumba mbingu na nchi, nchi ilikuwa utupu, lakini ilikuwa na giza. Ilikuwa na giza kwamba kulikuwa hakuna maono.
Kulikuwa hakuna vision yoyote. Yaani Mungu mwenyewe alikuwa hana vision yoyote. Kwa jambo la kwanza, Mungu akatengeneza maono, akatengeneza nuru kwamba hii dunia naiona wapi baada ya miaka milioni 1, baada ya miaka 2000, baada ya miaka 3000, hii dunia naiona wapi? Naiona wapi? Kuna watu leo hii bado hawajajiona. Tunaongea leo hii hapa, mtu sasa hivi hapa ana miaka 50 lakini bado hajajiona yuko wapi. Kuna mtu leo hii hapa ana miaka 60 lakini bado hajajiona kwamba Mungu ndani yake ameweka nini, na anafanya mchezo na haya maisha. Kuna mtu leo hii hapa ana miaka 30 lakini bado hajajiona yeye kwamba alipaswa awe wapi. Bado. Okay, kuna mwingine yuko hapa, yuko chuoni pale anasoma au yuko shuleni anasoma, lakini bado hajajiona kwamba mimi baada ya kusoma nikimaliza natakiwa niwe wapi, natakiwa nikae wapi, natakiwa nifanye kazi wapi. Bado hajaona na anasoma na anaendelea. Mimi mojawapo kati ya tatizo ambalo hata mimi nilipitia ni hilo. Nimesoma masomo yangu ya IT. Nilianza IT, baadaye nikaingia kwenye ICT. Nasoma yale masomo nilikuwa bado sijajiona kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Kabisa kabisa sikujiona. Nimeanza degree mwaka wa kwanza, maana mimi nimeanza certificate ya IT, baada hapo nikaingia diploma ICT, baada hapo nikaingia degree ya ICT. Nimeanza bachelor degree mwaka wa kwanza, ndiyo macho yangu yakafunguka kwamba hapana, nipo kwenye wrong direction, nipo kwenye uelekeo ambao ni makosa. Mimi Mungu hajaniweka hapa duniani kuja kufanya shughuli za IT. Mungu ameniweka hapa duniani kwa ajili ya kuja kufundisha. I am a teacher. Nimejiona niko bachelor degree ya kwanza, naingia ya pili, nikashtukia hapo saa ile ile, kwa sababu nilikuwa nimeshaona, nikaquit saa ile ile. Kaandika barua vizuri, nikaquit. Nilikuwa nafanya kazi kwenye makampuni huko. Saa ile ile kaandika barua ya kuresign, nikaacha. Why? Siwezi kukaa kuendelea kupoteza muda wakati nimeshaona. Sasa kuna watu ambao hawajaona. Kuna mtu leo hii kazi yake ndio imemfunga macho, haoni kwamba yeye anapaswa akifikisha miaka 70 awe wapi. Kuna wengine Mungu pia amewapendelea umri. Leo hii huyu mtu labda ana miaka 80, Mungu akampendelea umri, akamwongezea umri, basi at least afike 100, 120. Why? Kwa sababu kuna kitu ambacho bado hajakifanya hapa duniani. Huyu mtu bado ni mtupu, ni empty, yupo kwenye hii level ya utupu, hajafahamu. Siku ya kwanza Mungu akatengeneza nuru, akatengeneza kuona. Hakuna kitu kibaya sana kama unaishi na mtu ambaye haoni. Hakuna kitu kibaya sana kama unafungua biashara alafu hujaijua hiyo biashara ina nini, hujaiona, hujui undani wa hiyo biashara. Baya sana. Hakuna kitu kibaya duniani unaingia kwenye utumishi wa Mungu alafu hujaona yaliyoko ndani ya utumishi wa Mungu. Mimi ni mmoja wapo kati ya watu ambao walikuwa wanawajua watumishi wa Mungu kwa sura ya nje, yani ya nje. Ndani sijawaona. Jambo la kwanza nikafight nijue undani wa hawa watumishi wa Mungu ambao nimewakuta wakoje ndani. Kuna wengine ndani yao wako kweli kabisa wamenyoka, hawana kona, hawana kulia wala hawana kushoto. Wengine wamepinda vibaya mno, pinda haswa. Wapo. Wako baadhi ya watumishi wa Mungu wamepinda mbaya kuona. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kinachokuondoa kwenye hii hatua ya kwanza ni uelimikaji, kuona. Maono yanakuja kwa kuelimika, kwa kupewa ufahamu, kupewa conscience, kupewa ufahamu. Ndiyo unajua, mimi kumbe sistahili kukaa hapa, sistahili mimi kuwa na maisha haya, sistahili kuwa hivi. Nini kinakufanya uone? Ni elimu. Tena niseme hivi, ni uelimikaji. Nikisema elimu kidogo hapo pana Maana kuna watu leo hii, mwingine ana masters, mwingine ana degree, mwingine ana PhD, lakini kuna vitu bado hajaelimika. Kuelimika ni kuona, asikwambie mtu. Na ndio maana okay, hebu tu niongee hili jambo ili likusaidie. Vision, maono yanaletwa na elimu. Maono yanaletwa na elimu. Elimu uliyokuwa nayo ndio inakufanya unaona, unajua hiki ndicho, hichi sicho, unajua hii inafaa, haifai. What? Uelimikaji wako. Kuna mtu kabisa labda amesoma, ana diploma yake nzuri tu, lakini mpe kazi uone, hawezi kufanya kazi. Why? Bwana, hebu tuache hapo. Lakini mahali ambako nataka nikwambie, hii level kuitoka inabidi upate ufahamu. Inabidi upate mtu wa kukuonyesha. Ndio maana siku ile ya kwanza Mungu aliweka nini? Aliweka nuru. Mtoto anapozaliwa anakuwa gizani, haoni, hajui ulimwengu ukoje. Mama yake ndio anamfundisha, mwanangu sikiliza, dunia iko hivi. Mwanangu sikiliza, walimwengu wako hivi. Mwanangu sikiliza, afya njema inajengwa hivi. Ndio maana pia watoto wetu tunawachukua tunapeleka shule. Ili nini? Ili wakawezeshwe kuona. Elimu inakupa kuona. Elimu inakupa kuona. Elimu inakupa kuona mahali ulipo na unapaswa kwenda wapi. Elimu. Ndio maana kwenye Hosea pale anazungumza Hosea 4 mstari wa 6 anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini katika lugha ya Kiingereza anasema my people, anasema watu wangu. Ngoja tuangalie Biblia hii ya, tuangalie hii ni New World Translation. Hebu tuangalie hii kwenye kitabu kile cha Hosea. Kitabu cha Hosea. Haya, Hosea 4. Hii hapa. Hosea 4 mstari wa 6 anasema hivi. Anasema hivi, my people will certain be silenced because there is no knowledge. There is no knowledge. Hii ni New World Translation. Lakini ukienda kwenye King James anasema my people are destroyed. My people are destroyed. Are destroyed because of lack of knowledge. Kwamba watu wangu wanakuwa destroyed, watu wangu wanaharibiwa. Destroy, kudestroy ni kuharibu. Kwamba watu wangu wanaharibiwa kwa sababu hawana knowledge. Knowledge ni ujuzi, kujua. Kuna tofauti kati ya ujuzi na maarifa. Narudia, kuna tofauti kati ya skills and knowledge. There is a difference between skills and knowledge. Sasa Biblia hii ya Kiswahili imeandika kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hizi zingine nasema kwamba ni lack of knowledge. Kwa hiyo ukiangalia kinachomfanya mtu mpaka anaangamia kwa sababu hana ujuzi. Ujuzi ni kujua, kujua ni kuona, kutambua, kuelewa. Kwa kuna vitu vinakwenda kukumaliza kwa sababu tu haujui. Maanake ukijua tu distraction imeenda, imeondoka. Okay. Kuna watu leo hii wanaharibu kazi zao kwa sababu tu hawajui. Huyu mtu akijua leo, distraction imeenda nje, yani kabisa inaondoka. Leo hii kuna mtu leo hii, okay. Hebu naomba tuache hapo, lakini kitu ambacho nataka nikwambie siku ya leo ni kwamba ziko hizi hatua ambazo mwanadamu huwa anazipitia. Step of human life. Iko hii hatua ya kwanza ambayo hii hatua iko na utupu mwingi sana. Ndio maana kwenye video iliyopita nikamwambia hivi kwamba ni mbaya sana kumpa mtu nafasi alafu hajui. Sifa ya kwanza ya uongozi Mpe mtu nafasi ya uongozi akiwa ana knowledge, anajua uongozi ni nini, uongozi unataka nini na unafanywaje. Akiwa hajui ataharibu. Okay, tuache huko. Cha msingi unapaswa kutoka katika ngazi hii ya utupu. Kila mtu huwa anaanzia katika utupu, lakini Mungu hajakusudia tukae katika ngazi hii ya utupu. Narudia tena, Mungu hajakukusudia ukae katika hii ngazi ya utupu. Hebu tumalizie kwenye kitu kimoja hapa, nikumbushie tu hapa kitu gani ambacho huwa kinatengeneza hizi level. Naomba tuangalie Zaburi ya 82. Zaburi 82 ni mstari ambao wengi wenu huwa mnafahamu. Zaburi ya 82, Zaburi ya 82 mstari ni ule wa 6. Anasema Zaburi ya 82 mstari wa 6. Anasema mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia, lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu. Anasema huu ni Mungu anasema hivi, mimi nimesema ninyi ni miungu na wana wa aliye juu, japo mtakufa au mtaanguka kama wakuu. Kwa hiyo kama kuna kuanguka, ujue kuna kupanda. Kwa kumbe anayeanguka ni mtu ambaye yuko juu ndio anaanguka. Hauwezi ukaanguka wakati uko chini. Watu walioko chini huwa hawaanguki, walioko juu ndio wanaanguka. Lakini Mungu ameweka uungu ili huyu mtu pale juu asianguke, lazima aingie kwenye uungu. Hii nitaiongea mwishoni, maana stage ya mwisho, hatua ya mwisho ya maisha ya mwanadamu ni hatua ya uungu na miungu. Tutaingia huko. Kwa hiyo ili kumfanya mtu asianguke pale aliko, lazima aingie kwenye system za miungu au uungu. Hiyo ni ya mwisho. Kwa hiyo kinachofanya au kinachotengeneza hizi hatua ni kitu ambacho kinaitwa uniqueness au utofauti. Utofauti. Sasa ziko aina kama tatu za utofauti. Kuna utofauti ambao ni utofauti wa uumbaji ambao mwanadamu huwezi kuondoa, na ukisema uondoe maana yake unaharibu. Kwa mfano kuna mtu sasa hivi yeye ameumbwa labda yeye ni mnene, au huyu ameumbwa labda yeye ni mwembamba. Akifosi unene anaharibu mwili. Mwili ule utaharibika, huo mwili utachoka haraka, na baada ya hapo umri wako utapungua. Kwa nini? Umeharibu uumbaji. Utofauti wako wewe ni jinsi Mungu alivyokuumba. Kwa mfano, kuna mtu mwingine labda yeye Mungu akamuumba akiwa yeye ni mrefu, alafu anywe madawa awe mfupi, maana yake anaharibu mwili. Au huyu ni mfupi, anaanza kunywa madawa ili arefuke, au anaanza kufanya mazoezi ya kunyoosha mwili ili arefuke. Maana yake ni nini? Huyu mtu ana destroy huu mwili. Uniqueness yake, tofauti wake yeye ambao upo katika uumbaji, ukisema unausahihisha badala ya kuleta hatua, unakwenda kuharibu. Kwa hiyo ziko tofauti za kimaumbile, za kiuumbaji. Jambo limeumbwa hivi. Ukitaka jambo ambalo wewe labda unatamani, basi inabidi uumbe lingine. Tofauti ya uumbaji hiyo, hakuna mtu anayeweza kubadilika au kubadilisha. Hata ukiangalia kuna baadhi ya watu ambao Mungu amewapa ngozi nzuri tu, ngozi yake mtu ni nzuri kabisa, labda mfano labda ni nyeusi tu nzuri, alafu akaanza kujipiga madawa. Huyu mtu ana hatihati ya kupata kansa ya ngozi. Destruction take place, uharibifu unaingia. Why? Hajui utofauti wake katika uumbaji. Kwa hiyo kuna tofauti za uumbaji. Tofauti ya pili, hii ndio ile ambayo sasa ndio inayojenga sasa, ndio ambayo inajenga sasa nini? Inajenga sasa hizi class. Inajenga hizi hatua. Tofauti ya pili ndio ile tofauti ya ufahamu sasa. Conscious. Tofauti Ya knowledge, ufahamu. Na ufahamu ndio unaotenganisha mtu na mtu. Ufahamu ndio unaotengeneza makundi. Narudia, leo hii ukasikia Mwakasege yuko hapa Arusha ana semina pale relini, ukaenda pale ukamsikiliza, alafu ukaelewa. Ukielewa tu, ukirudi pale nyumbani, jambo la kwanza, kuna vitu utaenda kuanza kuviacha. Maana elimu, kazi ya kwanza ya elimu ni kukutenganisha, inaanza kukutoa. Kama ulikuwa una marafiki hawa, ile elimu uliyotoa pale relini kwa Mwakasege ikija huku inaanza kukutenga na hao watu, inakutenga na mazingira, inakutenga na vitu. Ile ile elimu inakwambia sasa hivi jiunganishe na mazingira haya. Labda sio Mwakasege, umeenda shuleni ukasoma, labda ukaanza certificate mpaka degree ya kwanza, degree ya pili, ukaenda mpaka PhD, automatic unaanza kujitenga, kwa sababu kazi ya kwanza ya elimu ni kukutenga. Ndio maana Mungu pia akatenganisha nuru na giza. Giza ni mchanganyo wa kila kitu, nuru ikija inatenganisha. Kwa hiyo hizi hatua zinatengenezwa na uelimikaji wa mtu, uelimikaji. Ndio maana hata ukija kwenye mitaa ambayo tunaishi, kuna mitaa wewe huwezi kuishi, mwingine anaweza akaishi. Kuna watu unaweza ukashirikiana nao, wengine huwezi. Kwa nini? Kwa nini? Ni kwa sababu ya knowledge iliyoko ndani yako, kwa sababu ya ufahamu ulioko ndani yako. Unajua watu hawa labda nikishirikiana nao kwenye ngazi hii wataniharibia vitu hivi, wataniharibia hapa. Kwa hiyo ni kuepuka. Nini kinakufanya uepuke? Ufahamu. Ufahamu. Kwa hiyo ufahamu ndio unaotengeneza hizi hatua, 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 hatua na kadhalika. Na ndio maana mafanikio ya wanadamu yanaanzia pale tu ambako anaanza kupata sasa hii elimu. Bwana asifiwe sana. Jambo la mwisho ambalo huwa linatengeneza hizi tabaka ni lifestyle, aina ya maisha au maisha unayoishi sasa, yale pia huwa yanakutenganisha. Wewe unataka ufanikiwe kwenye jambo hili. Jambo hili unataka ufanikiwe na umeanza kuishi kwa namna hii. Alafu labda watu wa namna hii wao hawaishi hivi au hawatambui haya. Kwa mfano, mimi ni mtumishi wa Mungu hapa nilipo, namtegemea Mungu kwa akili zangu zote, kwa roho yangu na kwa moyo wangu wote. Kwa hiyo mambo yangu nitayafanya kimungu. Kuna mwingine hamtegemei Mungu kwa akili, kwa moyo, kwa roho. Yeye kudanganya no problem. Yeye kutukana sawa. Yeye kudharau is okay. Mimi huyo mtu siwezi kufanya naye kazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari mimi nina ule uelewa wa kimungu jinsi ulivyo. Mwenzangu huyu mmoja uelewa huu hana. Mwisho wa siku unaanza kutengeneza magomvi ambayo hayana maana. Why? Kwa sababu tu ya hii elimu. Kwa hiyo elimu huwa inatenganisha. Ndio kazi ya elimu hiyo. Inatenganisha. Chunguza watu wote ambao wanajitenga, kuna elimu wanayo. Kuna elimu wanayo. Kuna elimu wanayo. Ipo elimu ambayo wanayo. Au kuna maisha ambayo wanayaishi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. La mwisho, kwa mfano, unapoanza kuchagua maisha tayari maanake ndani yako iko elimu ambayo ndio nimekwambia usiishi maisha haya, ishi maisha haya. Tayari unajitenganisha. Kazi ya kwanza ya ufahamu, ya elimu au ya uelimikaji ni kutenganisha, ni kutenga. Ndio maana ukimpeleka mtoto wako shule, maana yake anakwenda kufundishwa jinsi ya kutenga vitu. Ukitaka kufanikiwa kwenye biashara, mambo haya ondoa, weka haya. Ukitaka kufanikiwa katika ndoa, mambo haya ondoa, mambo haya weka. Marafiki hawa acha, kuna marafiki hawa. Ukitaka kufanikiwa katika afya, vyakula hivi ule, hivi usile. Ukitaka kufanikiwa katika utumishi wako, basi mambo haya fanya, haya usifanye. Kwa hiyo ndivyo inavyokwenda. Kwa hiyo tu siku ya leo niishie hapa, lakini nikwambie hakikisha kwamba kwenye hii ngazi ya utupu unatoka. Na unaondokaje hapo? Tafuta ufahamu.
Umesikia huduma ya Kristo, tuna semina mahali fulani, njoo. Vipindi vyetu hivi vya mafundisho ambayo tunarusha hapa, sikiliza, sikiliza, rudia na kurudia. Ndivyo ambavyo vitakusaidia kukutenga na kila uharibifu. Umesikia sijui Mwakasege yuko sehemu fulani anafundisha, nenda, nenda kasikilize. Umesikia kuna semina sijui ya, kwa mfano labda wewe ni mfanyabiashara, ukasikia kuna semina ya biashara iko hapa Arusha, nenda. Yale masomo ndio ambayo yatakusaidia kuondoa ule uharibifu. Utaomba sana, lakini kama hauna knowledge, hata omba yako pia itakuwa ni ya hovyo. Ulimwengu wa roho pia wenyewe unatembea kwa roho. Juzi hapa nilifundisha pia kuhusu habari ya umri wa ulimwengu wa roho na wa mwili ukoje, na jinsi mpinga Kristo alivyoingia na kudestroy kalenda ile ya Mungu kwa kupitia umri wa watu. Tukikuangalia wewe hapo ulipo una miaka 30, lakini kwenye ulimwengu wa roho una miaka 50 na bado unajiambia mimi ni Yankee, mimi bado ni Charlie, mimi bado ni Charlie, yani bado wewe ni mtoto mdogo, bado ni dogo. Hapana. Wakati kumbe wakati wa umri wa miaka 50 kibibilia kuna mambo ulipaswa kuyafanya. Lakini kwa sababu ameingia Antichrist, mpinga Kristo, amekudanganya kwamba sasa hivi bado una muda, wakati kumbe huna muda. Sasa utajuaje haya mambo? Lazima kuna mtu ambaye atakuja atakufundisha. Kwa hiyo hakikisha unasikiliza vizuri na Mungu atakusaidia sana katika maisha yako. Jambo la mwisho, nafikiri tutaangalia wiki hii hii au wiki ijayo, naweza nikarusha nikapokea tena mafundisho ya hatua ya pili katika Step of Human Life, hatua ya pili ya maisha ya mwanadamu. Hatua ya kwanza ni hatua ya utupu, mwanadamu anakuwa hana kitu kabisa. Alafu baada ya hapo Mungu anampa kitu au Mungu anamwekea jambo ndani yake. Na hii hatua, ili kutoka kwenye hii hatua kwenda hatua nyingine, lazima uwe na nuru. Nuru kwa tafsiri ya Biblia, nuru maana yake ni ufahamu. Ameongea Yesu, jicho lako liko na giza, mwili wako wote una giza. Jicho lako liko na nuru, mwili wako wote una nuru. Maana yake ukiwa na nuru, nuru utafanikiwa. Nuru inaongelewa hapa sio nuru, sio nuru ya mwanga kama hii, hapana. Nuru inaongelewa hapa ni ufahamu. Ufahamu wako ukikaa sawa sawa, mambo yako yote yatakaa sawa sawa. Ukiwa hauna ufahamu, mambo yako yote yatakuwa mabaya. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema, uwe na mchana mwema. Mungu aendelee kukupa amani, aendelee kukupa upendo, na tukutane katika video inayofuata. Amen.